Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku njema sana, ni ibada kuu, ibada ya shukrani kwa Mungu wetu. Ikiwa pamoja ni kwamba tupo kwenye mfungo wa siku ya 5, lakini ajenda yetu tutaibeba ajenda ya Ijumaa ya kumshukuru Bwana kwa matendo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Sasa tunapoenda kumshukuru Mungu, Mungu anatutarajia siku ya leo. Ni kama vile mgeni anayetarajiwa kwenye nyumba fulani. Mbingu zinatarajia leo ya kwamba twende tukiwa tumebeba sadaka za shukrani na vinywa vyetu vikitangaza shukrani. Na ni maelekezo kutoka kwa Mungu na ni matarajio kutoka kwa Mungu. Tukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, maandiko yanasema kuanzia ule mstari wa 16, anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tunaona kumbe ni mapenzi ya Mungu kwamba siku ya leo twende mbele zake kwa shukrani. Yaani haijalishi umeshukuru mara ngapi katika wiki nzima, maana hapo mambo mengi Mungu ameyafanya, lakini siku ya leo ni siku inayomiminika mafuta ya shukrani, kwamba twende mbele za Mungu kwa kumshukuru yeye. Haijalishi kuna jambo gani unapitia, hilo jambo unalopitia leo hii, aina ya maombi ya changamoto unayopitia ni maombi ya shukrani. Haijalishi unapitia changamoto gani, usije ukaanza kuombea ndoa kwa sababu unapitia changamoto ya ndoa. Inapoachiliwa mafuta ya shukrani, usiende kwa ajenda nyingine zaidi ya kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante kwenye hii ndoa, Bwana Yesu asante kwenye hayo mahusiano ya uchumba ambayo siyaelewi, Bwana Yesu asante kwenye hii afya ambayo sielewi, Bwana Yesu nakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Biblia inaeleza kwa habari ya Mungu kumfufua Lazaro kwa maombi ya shukrani. Yesu alipomwambia Bwana Yesu asante, nguvu ya ufufuo ilishuka. Hakuna kisichoweza kufufuka kwenye maisha yako kilichokufa mbele ya ibada ya shukrani. Hakuna kisichoweza kuamka, hakuna kisichoweza kuongezeka mbele ya ibada ya shukrani. Mungu anaenda kuachilia jambo jipya kwenye ibada ya shukrani, kwa maana Mungu hupendezwa na shukrani. Tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunaenda si kwa desturi, si kwa desturi, bali tunaenda tukiwa tunaelewa tunaenda kufanya nini mbele za Bwana. Tunajua yapo mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia katika ulimwengu wa roho, ametukinga, ametubariki. Yapo mambo mengi ni matokeo ya baraka. Shukrani ya kwanza ni ya uhai. Mungu ametupa uhai. Ile tu kwamba wewe unanisikia mimi na mimi ninaongea, ni dhahiri kabisa ya kwamba ni muujiza wa kwanza ya kwamba mimi niko hai ninayeongea na wewe unayenisikia uko hai. Ni muujiza wa kwanza unaotupeleka mbele za Bwana kumshukuru Mungu kabla haujaangalia kilichofanyika na ambacho hakijafanyika. Muujiza wa kwanza. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi sina haja, kwa kweli kuna mapito Mungu anataka anivushe. Kwa hiyo unaweza ukasahau ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameshakiachilia kikubwa kuliko chochote unachokisubiria. So muujiza wa kwanza ni wa uzima. Muujiza wa kwanza ni wa uzima. Mambo mengine yote yatafuatia, lakini endapo we ni mzima, hujafa, ni mzima. Kwa tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana Yesu asante. Haijalishi wiki imekuwaje, haijalishi tuliyotarajia yamekuja ama hayajaja, lakini sababu ya kwanza ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani ni uhai. Ni uhai. Kwamba Mungu ametupa uhai ni shukrani. La pili ni mambo ambayo hatujayaona kwa macho ya damu na nyama, yaliyo mengi sana ambayo Mungu anatupigania hatujayaona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu vita vyetu sisi viko katika ulimwengu wa roho, na si kila mtu ana macho ya rohoni kujua ni nini kinachoendelea, lakini Mungu amemwaibisha shetani kwenye maisha yetu.
Mungu amemwondosha shetani kwa njia saba, ili hali aliingia kwa njia moja. Mungu ameandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Wapo watesi waliojiandaa, Bwana amewaaibisha. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Kuna uponyaji wa ndani ambao Mungu ameuachilia. Hakuruhusu hata usikie kitu kikichoma kwenye mwili wako. Alikupa uponyaji, alikupa uzima. Ile tu Mungu ametupa afya njema, ametupa uhai, ametupa furaha. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana Yesu asante. Mara nyingi sana watu wengi wasioenda kwa shukrani ni watu wasiothamini uponyaji, ni watu wasiothamini uwepo wa Bwana, ni watu wasioona. Lakini sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuona, lakini wengine tumepata neema ya kusikia na kukumbushwa, ili hali hatujaona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hatuna macho ya rohoni, lakini amepatikana mtu wa kutukumbusha kama mtumishi wa Bwana kwa sauti hii unayoisikia wakati huu, basi nayo ni neema. Tunataka twende mbele za Mungu tumwambie Bwana Yesu tunakushukuru. Unapoenda mbele za Mungu kushukuru, haimaanishi ya kwamba vyote ulivyovitarajia vimekuja, si kweli. Lakini kwenda kumshukuru Bwana, unaenda kufungua milango ya unavyovitaka kutokea. Kwenda kumshukuru Bwana unafungua neema. Kwenda kumshukuru Bwana unaonyesha imani ya kwamba kumbe ni Bwana. Kwa sababu kuna watu wengine wanadhani, sio wote wanaoamini ya kwamba wamepona, wamelindwa ni Bwana. Wengine wanadhani kwamba mambo yapo yapo tu, yani kwamba tupo tu tupo tu, lakini kumbe hakuna ambaye yupo yupo tu. Yote ni matunda ya uaminifu wa Bwana. Ukiona mzima ni matunda ya uaminifu wa Bwana. Ukiona umeamka salama ni matunda ya uaminifu wa Bwana. Ukiona kwenye familia yako kuko salama, ujue ni matunda ya uaminifu wa Bwana. Tunatakiwa twende mbele za Bwana tukamshukuru. Na leo tutaenda kukemea giza linalozuia watu kutokushukuru, kwa sababu ni giza. Shetani anazuia watu wasishukuru kwa Bwana ili wasipate neema. Kuna neema inaachiliwa kwenye shukrani, adui anazuia. Biblia inaeleza kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni mtandao wa kiroho, ni system katika ulimwengu wa roho ambayo itakuzuia usifanye mambo ya muhimu. Na moja ya jambo la muhimu ambalo unaweza ukazuiliwa ni kutokushukuru. Ni kutokushukuru. Adui anaweza akakuzuia ukaanza kuona kama vile ulistahili. Ile tu kwamba unaona ulistahili tayari ni uvamizi wa kwanza, lakini ukijua ni kwa neema utaenda mbele za Bwana kushukuru. Mimi najua uhai wangu mimi nayeongea na uhai wako wewe unayenisikia ni kwa neema. Kama sio Bwana aliyetupa neema wiki hii, kama sio Bwana aliyetupigania wiki hii, mimi na wewe tuongee leo. Kinywa chetu na vinywa vyetu vijae moyo wa shukrani. Vinywa vyetu viachilie shukrani kwa Bwana. Tumwambie Bwana Yesu asante, unatuwazia yaliyo mema. Haijalishi kuna jambo gani tunapitia, lakini ile tu kwamba umetuweka tuko hai, unatuwazia yaliyo mema. Utakapoenda ama tutakapoenda mbele za Bwana tukimshukuru Mungu kwa staili hiyo, tunafungua milango ya uponyaji. Hivi ninavyoongea kuna watu watapokea uponyaji mara baada ya ibada hii. Mara baada ya ibada hii nikisema amina, kuna mtu atapokea uzima aliyekuwa anaumwa, kuna mtu mmoja atapokea afya. Mara baada ya kusema amina, kuna mtu mmoja muujiza utatokea kwake. Kuna mtu mmoja atapokea simu ya muujiza, simu inayoonyesha kwamba kuna baraka inayokuja siku ya leo. Kuna mtu mmoja anapoenda mbele za Bwana kushukuru, ninaona mwili utapokea afya, mwili utapokea afya, viungo vya mwili vitapokea nguvu. Kuna namna afya itaingia mbele za shukrani. Hakuna jambo lisilowezekana. Mbele ya kumshukuru Bwana milango inafunguka. Kumshukuru Bwana vitu vinaongezeka. Kumshukuru Bwana mikate iliongezeka na samaki, wakalishwa makutano, yakabakia masaza ya vikapu 12 kwa sababu ya vikapu iliyotokana na samaki vichache na mikate michache. Maana yake ni nini? Ulichonacho kidogo wakati huu tunapoingia kwenye shukrani, Bwana anakikuza kile kidogo, kinakuwa kikubwa kwa Ya utukufu wa jina lake. Nataka twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu. Usikubali kuwa miongoni mwa wale kenda. Katika Biblia tunaona kisa cha wakoma walioponywa na Yesu, halafu mmoja akarudi akamwambia Bwana Yesu asante. Yesu akauliza, wako wapi wale kenda? Hamkuponywa 10? Wako wapi wale kenda? Kimbia, usiwe mmoja wa wale kenda, uwe mmoja kati ya yule aliyerudi kumshukuru Bwana, kwa maana wale kenda walipoteza miujiza yao. Usikubali kupoteza muujiza wako. Usije ukasikia ibada hii ukakaa kimya. Hakikisha kinywa chako kiseme asante. Hakikisha unaachilia sadaka ya shukrani. Usikubali kuwa miongoni mwa wale kenda. Wale kenda walichukulia mambo kawaida, kama mtu mwingine ambaye anaweza kaisikia ibada akachukulia kawaida. Ndivyo ilivyokuwa kwa wale kenda. Oh, kwa jina la Yesu tunakataa kuwa wale kenda. Tunataka kuwa yule mmoja aliyeenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Tunarudi kwenye kiti cha enzi, tunamwambia Bwana Yesu asante. Tunakuja kubeba na muujiza wetu, tunakuja kubeba na uponyaji wetu, tunakuja kubeba na amani yetu, tunakuja kubeba na furaha yetu, tunakuja kubeba na nguvu ya kuinuliwa kwetu, tunakuja kubeba na neema kutoka kwenye madeni. Roho Bwana, tunapoenda kumshukuru Bwana, Bwana anaenda kuachilia uponyaji. Hakuna aliyeenda kumshukuru Bwana akabaki na aibu yake. Hakuna aliyeenda kumshukuru Bwana akabaki na magonjwa yake. Hakuna aliyeenda kumshukuru Bwana akabaki na msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Mbele ya shukrani malango yanafunguka. Anasema, njooni nywani kwangu kwa kushukuru, malangoni kwangu kwa kusifu. Maana yake ipo neema, malango yanafunguka pale mtu anapoenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Ni imani ya ajabu, viwango vikubwa vya imani unapoenda kumwambia Bwana Yesu asante, ya kwamba hakuna namna haya yangetokea ila ni wewe Bwana. Ndio maana ya shukrani. Hakuna namna ningekuwa hivi ila ni wewe Jehova. Ni maombi ya shukrani, hayatakuacha katika hali uliyokuwa nayo. Nasema haya maombi, naposema asante, dakika chache zinazokuja nitakaposema amina, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Afya yako haitabaki kama ulivyo, viungo vyako vya mwili ndani yako, figo hazitabaki kama zilivyo, ini lako halitabaki kama lilivyo, kongosho yako haitabaki kama ilivyo, ubongo wako hautabaki kama ulivyo, misuli yako haitabaki kama ilivyo, mishipa yako haitabaki kama ulivyo, damu yako haitabaki kama ilivyokuwa mwanzo. Kuna nguvu ya utakaso itakayoingia ndani yako, kuna nguvu ya uponyaji itakayoingia ndani yako. Mtu mmoja nitakaposema amina, aseme ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu. Kwa maana mara baada ya kusema amina, kuna jambo jipya linaenda kutokea kwenye maisha yako leo, kwa maana ibada ya shukrani inafufua vilivyokufa ndani yako, ndani ya mwili wako, katika organ za mwili wako, chochote kilichokufa kwenye seli za mwili wako, kwenye seli za damu yako, chochote kilichokufa kinaenda kung'oka, kinaenda kung'oka na kuamka tena, kinaenda kuamka tena kwa jina la Yesu. Vimelea vya kansa vinaenda kuondoka, hofu inaenda kuondoka, chochote kilicho ndani ambacho kimejiandaa kuharibika kinaenda kupokea afya kwa jina la Yesu. Ibada ya shukrani inafufua vilivyokufa ndani yako kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana nikaombe sasa. Ni maombi ya kinabii tunapoenda kumwambia Bwana asante wiki hii ya kwamba ametenda. Ni yeye aliyetenda, kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu. Mimi na wewe tuseme leo, tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru, tunafungua milango, tunafungua malango. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kukisogelea kiti chako cha rehema. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kukisogelea kiti chako cha enzi, tukiwa tuna ajenda ya shukrani. Tunakushukuru Mungu wa kweli kwa yale mambo ya ajabu makubwa uliyoyafanya ndani ya maisha yetu, tuliyoyaona na ambayo hatujayaona. Mungu aliye hai, tunakushukuru wewe, wewe peke yako tunasema asante. Umeyatenda mambo makubwa maishani mwetu, umetupa afya, umetupa amani, umetupa furaha, umetupa kicheko, na zaidi ya yote umetupa uhai. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kukuambia Bwana asante. Tunakiinamia kiti chako cha enzi katika ulimwengu wa roho. Tunaungana na maserafi na makerubi, tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana Na wazee 24, tunaungana na malaika wote mbinguni wanaporusha taji zao wakikushukuru wewe usiku na mchana, nasi tunakuja tunaungana nao tukisema Bwana asante, tunakushukuru Mungu wa kweli. Kiti chako cha enzi kimeachilia majibu, kiti chako cha enzi kimetupa uzima, kiti chako cha enzi kimetupa uponyaji, kiti chako cha enzi kimetupa amani. Kwa jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ndilo jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Tunayo sababu ya kukisogelea kiti chako kwa rehema nyingi na neema, tukibeba sadaka za shukrani katika vinywa vyetu. Tunasema Baba asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa ulinzi wako. Umetulinda mbali na ajali mbalimbali ambazo adui aliziweka, alitegesha ajali mbalimbali, lakini Bwana umetulinda, Bwana umetulinda. Umesema kutumainio wewe Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele kama milima izungukavyo Yerusalemu. Ndivyo Bwana ulivyotuzunguka wiki hii, hatukutikisika kwa maana umetulinda, umetuzunguka, umetupigania. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji unaoendelea hivi ninavyoongea. Kwa mtu anayenisikia wakati huu, kuna uponyaji unaendelea kwetu. Ninakushukuru Mungu aliye hai, kwa maana ninaona uponyaji unaendelea kuanzia utosi wa vichwa vyetu hadi unyayo wa miguu yetu. Kuna uponyaji unaendelea. Ninaona nguvu ya uponyaji. Kuna vitu vinapewa nguvu ndani. Ninaona figo zinapewa nguvu ndani. Ninaona ini linapewa nguvu ndani. Ninaona kongosho yako inapewa nguvu ndani yako. Ninaona moyo ule ambao una matatizo, ule ambao umezungukwa na mafuta, ninaona mafuta yakiyeyuka. Ninaona afya ikiingia. Ninaona misuli na mishipa ya damu ikisafishwa. Ninaona ndani mafuta kama yakiondoka kwenye misuli, kwenye mishipa ile ndani yake inamopita damu, ninaona mafuta yanasafirishwa, yanatoka. Ninaona yanayeyuka, sijui hata yanaenda wapi, lakini ninajua ni wewe Bwana. Ninachojua ni wewe Mungu, ninachokiona ni nguvu zako. Uponyaji unaendelea. Roho Bwana, asante kwa maana ninaona presha ikiondoka, visukari kikiondoka, kansa ikiondoka, HIV ikiondoka. Ninaona uponyaji, ninaona uponyaji kwenye tumbo lako we mama, ninaona uponyaji ukitokea, ninaona afya ikiingia, ninaona yote magonjwa ya tumbo la wamama yakipokea uponyaji. Ninaona vilivyokuwa vikikutoka vyenye harufu mbaya vikiondoka. Ninaona uponyaji, ninaona uzima ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Tunapomshukuru Bwana, mtu mmoja aseme napokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa maana uponyaji unaendelea. Wakati tunamshukuru Bwana, ninaona uponyaji unaendelea, ninaona afya inaendelea, ninaona jambo jipya linaendelea. Hakutakuwa na stroke kwenye maisha yako, hakutakuwa na paralysis kwenye maisha yako, hakutakuwa na kupooza kwenye maisha yako, hata sikikana mgonjwa kupooza kwenye familia yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako na uzao baada yako, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme tunapokea, nami napokea, nawe pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho chafu zote za giza zinazozuia watu kutokushukuru, watu kutokutoa sadaka za shukrani. Roho chafu zote, mtandao wa giza, roho chafu zitendazo kazi, ninazibatilisha leo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana siku ya Ijumaa tutakuwa na kauli moja ya pamoja ya kukushukuru we Bwana, na siku ya Jumatatu tutakuwa tuna kauli moja ya kujiweka wakfu kwako, na siku nyingine tutakuwa tuna kauli za ibada utakazokuwa ukisema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana adui ameanguka, adui ameanguka. Tunayo sababu ya kuja kushukuru we Mungu wa kweli. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaposema amina, kuna vitu vingi leo unavipokea. Kuna pakeji kubwa ya uponyaji inaingia ndani yako. Ninaona uzima ukiingia ndani yako. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Ukiona ndani yako kuna kitu kimetokea kwenye ibada hii ya shukrani ya leo, ninataka mtu mmoja ashuhudie. Lakini pia ninataka leo utoe sadaka, usije ukakaa kimya, usije ukakaa kimya. Usiwe miongoni mwa wale watu wanaosikiliza ibada halafu hawatoi sadaka, wakati ibada ni kubwa kwenye maisha yako. Usiwe miongoni mwa wale watu ambao giza limewagubika hawatoi sadaka, Sikiliza tu, wanaendelea na maisha yao. Ujue tu ulikuwa unatusikiliza wakati wenzio tunafanya ibada. Kama sadaka inakamilisha ibada na hautoi sadaka, inamaanisha ulikuwa unatusikiliza tu wakati wenzio tunapokea. Kwa hiyo hakikisha unashika sadaka yako tena iliyo bora kwa Bwana. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.